Nataka uite damu ya Yesu kwa nguvu. Nataka nikusikie ukiita damu ya Yesu. Nataka uite damu ya Yesu. Sharabashaya. Yeah. Ninaona mtu aliyelala kitandani, yuko nyumbani anateremka taratibu kitandani. Mungu anamhudumia. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Moja. Oh, ikifika tatu, paza sauti yako kuliko vitu vyote. Mbili, tatu, ita damu ya Yesu. Ita, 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 ita. Wako wanaanguka, wako wanainuliwa, jikuta, wako wanainuliwa. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita, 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 ita damu ya Yesu, usinyamaze. Ngoja, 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 ngoja. Weka mkono wako kwenye mabega, weka mkono wako kwenye mabega yako. Ninaona mavazi ya mauti, wamekuvalisha sanda nyeusi. Sharabashaya. Yes, ninaona mavazi, utavua hayo mavazi ya mauti, mavazi ya magonjwa. Weka mkono wako miwili, bega la kulia na la kushoto, usiondoke. Tunahesabu mpaka saba. Yes, yes, yes. Oh, moja, mbili, tatu, nne, tano, Sema Bwana Yesu, magonjwa yote yaliyotolewa ikatolewa juu yangu kuanzia sasa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, iniachie mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, magonjwa ya mauti yaliyofungwa kwenye mwili wangu. Tutahesabu mpaka saba. Utakata kila ugonjwa uliyefungwa kwenye mwili wako. Nikisema mara ya kwanza, unasema nakata mpaka hapo unapotusikiliza. Mara ya kwanza, sema kwa sauti, mara ya kwanza. Ndio, nyanyua kama upanga, umeshika upanga juu mpaka hapo unapotusikiliza. Mara ya pili, ndio. Mara ya nne, ndio. Mara ya tano. Asante Yesu. Ndio, ndio. Naona magonjwa ya kurithi kwenye familia moja, wanakufa na ugonjwa mmoja. Ninaona kamba kama cheni, kama cheni, na kwenye hiyo familia wamebaki watu wawili, na huyo hata anasema tutakufa kwa ugonjwa mmoja. Mara ya tano, ndio. Mara ya sita. Asante Yesu. Ndio, nyanyua juu kabisa hiyo cheni ya laana kwenye familia, cheni ya laana ya kisukari, ya asma, ya ukimwi, ya magonjwa ya pumu, kwa jina la Yesu lazima ikatike. Wewe nyanyua hiyo mkono wako sio wa kawaida. Nasema hiyo mkono uliyonyanyua sio wa kawaida. Hata kama wamekufunga kwa kujua na hata kwa kutokujua, lazima wakuachie. Ya saba utamuita Yesu kwa sauti. Ndio, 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 ndio. Aliyefungiwa ugonjwa wa kumuua ndani ya mwezi huu, ndani ya mwezi huu, ndani ya mwezi huu, lazima ikuachie, lazima ikuachie. Hata kama kuna aliyeshikilia hiyo kamba kaburini, lazima ikatike. Hata kama kuna mtu anakuita kaburini, lazima ikatike, lazima ikatike, lazima ikatike. Ya saba, jiandae kuimba. Saba. Kata, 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 ndio. Kata hiyo cheni ya magonjwa. Kata, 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 mtu wa Mungu. Kata ni kitendo cha imani, ni kitendo cha imani. Mpaka hapo unapotusikiliza, endelea kukata, endelea kukata, endelea kukata. Viringisha ile jiwe, jiwe la magonjwa kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo, kwenye moyo. Hiyo moyo iliyojaa mafuta, damu ya Yesu ikatoa hayo mafuta. Hiyo moyo ambayo haifanyi kazi kwenye system inayotakiwa, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ipite kwenye hiyo system, ipite, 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 ipite. Hiyo utasa wa magonjwa ndani yako ikatike, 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 ikatike kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Chukua sadaka yako. Na unayetusikiliza kwa njia ya redio, chukua sadaka yako. Nataka useme neno juu ya hiyo sadaka. Nataka utamke juu ya hiyo sadaka. Tamka hata wewe unayetuma kwa njia ya redio mahali popote ulipo. Nataka utamke maneno juu ya hiyo sadaka. Nataka utamke maneno juu ya hiyo sadaka. Nataka utamke maneno juu ya hiyo sadaka. Tamka tu, tamka neno, tamka neno. Hiyo ugonjwa iende na hiyo sadaka. Hiyo ugonjwa iende na hiyo sadaka. Hiyo tatizo liende na hiyo sadaka. Hata kama umeshika sadaka ya Israeli, umeshika sadaka ya siku ya leo, tusikiliza kwa njia yoyote ile, nyanyua hiyo sadaka juu. Sema, Bwana Yesu, hii sadaka sio ya kawaida. Hii sadaka ni ya kupiga muhuri juu ya haya maombi niliyoyaomba na juu ya hili neno la mtumishi wako uliachilia mchana wa leo. Ee Bwana Yesu, hii sadaka si jambo la kawaida. Baba Mtakatifu, nimeshika hii sadaka Kuomba kwangu, naomba usikie kuomba kwangu. Chukua hiyo sadaka, weka juu ya kichwa chako, weka tu juu ya kichwa chako. Mwambie Bwana, kupitia hii sadaka ugonjwa iliyotajwa kwangu isirudi tena. Sema ugonjwa wowote uliotajwa kwenye maisha yangu, kwenye ukoo wa kwetu, kwenye ukoo niliyotokea na kwenye ukoo niliyoingia, ugonjwa wa aina yoyote isitajwe tena kwangu. Hii sadaka ikapiga marufuku, hii sadaka ikapiga ukuta, hii sadaka ikapiga ukuta ya kwamba sitakufa tena, sitaumwa tena, sitakuwa mgonjwa tena. Aliyekuwa mgonjwa tayari ni mzima. Ee Bwana Yesu, kupitia hii sadaka naomba ikafanyike, naomba ikafanyike ushindi kwangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye kazi yangu, kwenye maisha yangu, mahali nitokapo na niingiapo. Hii sadaka ikawa ukumbusho kwa tarehe ya siku ya leo ya tarehe 13 ya mwezi wa 6, katikati ya mwaka kabisa. Ee Bwana Yesu, nimeweka mipaka ya magonjwa kati yangu, kati ya nafsi yangu. Baba Mtakatifu, ninasema asante, maana umeniona siku ya leo, umeniona siku ya leo, umeona biashara yangu, umeona ndoa yangu, umeona watoto wangu, umeona nyumba yangu, umeona utumishi wangu, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya hiyo sadaka naileta kwenye madhabahu yako, ee Bwana. Naomba ukaikubali Jehova Adonai, naomba ukakubali Mungu wetu na Baba yetu, maana tunakukiri wewe katika jina la Yesu. Kubali sadaka ya huyu mama, kubali sadaka ya huyu mtoto, kubali sadaka Bwana ambao anaenda kukutolea. Wengine wameshika sadaka ya Israeli, wengine wameshika sadaka ya siku ya leo. Bwana, ninaomba ukaikubali katika jina la Yesu Kristo. Tunapoweka Bwana kwenye madhabahu yako, lakini wengine wanaenda kutuma. Bwana usiwaache, Bwana usiwapungukie, kwa utukufu wa jina lako, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu, nimeomba nikiamini ya kwamba umesikia, katika jina la Yesu Kristo,